Kwenye Swahili Nation, of course ulikuwa unafanya reaction ya video za Bongo Flava za wapi. Kuna muda ukaanza kufanya za Ethiopia, naona zikawa zinafanya vizuri, yani huko ndiko ambako sasa hivi tunaelekea, yani ndio uliko.
Yeah. Oh yeah. Ndio. Yeah.
Ilikuwaje ukaanza kufanya video ya Ethiopia? Yani ilikuwaje?
Unajua nilianza ni swali zuri sana kwa sababu nilianza kufanya reactions za Tanzania, baadaye nikaenda Kenya, sijui Uganda, Rwanda, nikafanya South Africa, Nigeria.
Yeah.
Lakini nikawa najiuliza, mimi sijawahi kusikia mziki wowote kutoka Ethiopia. Kimsingi kabla ya Ethiopia nilianza na Somalia. Sasa nilikuwa nasema Somalia mimi sijawahi kusikia kabisa mziki. Ngoja nitafute wana nini hapa.
Ehe.
Nikaanza Somalia, nikafanya Somalia, Somalia, Somalia wakanikubali sana. Yaani kabla ya Ethiopia Somalia yani wali take off.
Yeah.
Nikawa na supporters wengi sana. Baadaye nikasema da, nataka niende Ethiopia pia. Ethiopia mimi hata nilikuwa na rafiki yangu zamani ila nilikuwa sifahamu vitu vingi. Nikasema ngoja nijaribishe kufanya reaction ya Ethiopia. Sasa siku moja nikafanya tu reaction wimbo mmoja.
Ehe.
Hapo sina hata Muethiopia hata mmoja kwenye channel yangu. Sinao. Nilifanya moja nimeitupia. Nimelala sina ile na ile kesho naamka.
Eh?
Hey, ile video inaenda viral.
Wanajiuliza wametoka wapi hawa?
Wametoka nikasema ah. Na hiyo ilikuwa ni kama the first time, yani within one day unakuta kwamba unachezea like 30,000, sijui 40,000.
Yeah.
Nilishangaa sana. Kwa hiyo kutokea pale nikawa naangalia nasoma comment, naona comments zinaomba nani nyimbo nyingi sana. Sema fanya reaction na hii tumependa sana, fanya na hii, fanya na hii.
Yeah. Yeah.
Ndio nikatengeneza kabisa playlist ya nyimbo za Ethiopia ambazo amenitumia nianze kufanya reaction. Ndio nikaanza na kuanza kufanya, ndio nikaanza kugundua kumbe Ethiopia ndio wako hivi, wako vile, wako vile, na wao walikuwa wanapenda sana kwa sababu kipindi hicho mimi nimeanza hakuna Mwafrika au yeyote mwingine anafanya reaction ya nyimbo za Ethiopia.
Ehe. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilivyoanza nikawa kama nimefungua njia hivi. Watu wakaona oh, jamaa anapata viewers kibao na anafanya hizi. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi sana wanafanya.
Ah, umeinspire watu wengi sana na wakule kule Ethiopia.
Baada ya hivi mimi nikaondoka. Na kule kule Ethiopia nikaachana nao, nikaacha kufanya reaction.
Kuna muda ukaachana nao. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani nimefanya nadhani ndani ya zaidi ya mwaka mzima nimefanya reaction kama mbili tu.
Yeah.
Na hizo ni kwa sababu ni major, yani kuna wale legends, kuna mmoja nilishare na wewe, yule mkuu ambaye alipiga yani milioni 2 ndani ya muda mfupi sana na watu hawafahamu.
Wakule. Yes, na ndani ya muda mfupi sana. Ilikuwa ni siku moja sijui.
Hiyo ilikuwa ni siku moja kapiga milioni 2.
Yeah.
Umeona, siku mbili sijui tatu kapiga milioni 5.
Ai.
Yani ni kama wanamuita mwenyewe the king, anaitwa Teddy Afro, mimi namuita the voice of Africa.
Okay.
Na kila mmoja anamuita the voice of Africa sasa hivi pale. Kwa hiyo yule pale akitoa nyimbo Ethiopia nzima inasimama.
Okay.
Sababu yule mshikaji aliwahi kwenda hadi gerezani, alipelekwa hadi gerezani kwa sababu ya nyimbo ambazo anazitoa. Yaani nyimbo za Ethiopia ni mwanaharakati, yeah.
Mwanaharakati fulani pia.
Nyimbo za Ethiopia sio 98% za nyimbo za Ethiopia wanazungumza kuhusu utaifa.
Ah, sio mapenzi, sio nini.
98%. Sasa 2% au inaweza kuwa 1% tu.
Okay.
Huku kwetu ni kinyume. Kwanza huku kwetu nadhani 99.99.
Ni mapenzi.
Yeah. Kwa hiyo yani na ile pia ilinivutia sana kwa sababu mimi ni Mwafrika na upenda Uafrika na wale jamaa wako very proud to be like Ethiopians and Africans. Kwa baada ya kuona ile nikasema yani kama spirit zetu zikawa zimeclick.
Yeah.
Yeah.
Na ndo maana sasa ukaanzisha kuwa unafanya pia mpaka content za kijamii, kisiasa za kule.
Yeah. Exactly.
Na miezi kadhaa nyuma iliyopita ulipiga content nzito, hard news, hard content za Ethiopia, mpaka nikawa nashangaa uko live, yani naangalia wa Ethiopia wanavyokuangalia na comments zile.
Yeah. Yeah.
Na hey, ikafika stage mpaka wakakufanyia mchango ili uende Ethiopia.
Exactly. Yeah. I say.
Eh?
Yani muda ule, yeah, kila jambo lina wakati. Yani ule ulikuwa ni wakati wangu.
Yeah.
Kwa sababu baada ya kufanya fanya zile reaction nini, kama kuna tension inatokea Ethiopia. Siku moja mimi nadhani waziri wao mkuu aliandika barua kwa US.
Yeah.
Barua nzito sana aliandika. Mimi nikaichukua ile barua, nilipenda sana ile barua jinsi alivyoandika kwa sababu ni viongozi wachache sana unajua wanaweza wakasimama na kusema vitu kama vile. Kwa hiyo baada ya kuiona ile, nikasema ngoja nifanyie reaction. Kwa hiyo nikachukua tu simu yangu nikaisoma tu ile barua kama kawaida, afu nikatoa my review ya ile barua kama kawaida.
Yeah.
Kesho yake naamka, video inaenda viral.
Yeah.
Yaani watu wanashare huko huko kwenye TikTok, watu wameshare. Yaani kila mmoja pale ndipo ili take off sana. Watu wengi sana walikuja
Yes. Ukapata subscribers wengi sana.
sana na ile video ilienda mbali kwamba yani fununu mpaka hata mzee mwenyewe aliiona.
Waziri mkuu mwenyewe.
Waziri mkuu mwenyewe aliona, kwa sababu ilikuwa ni review ya ile barua aliandika. Watu wengi hawasomi barua ila wanatamani kuangalia video.
Yeah.
Kwa hiyo waliangalia ile video sana, wakashare sana. Ndio mapenzi yakawa kama yani yote.
Yeah.
Watu walinijua mimi kwa reaction, sasa hivi wanasema da, unasimama na sisi katika hili. Kwa sababu ilikuwa ni kusimama, ilikuwa ni either una side with US au una side with Africa.
Yeah.
Sasa mimi ni Mwafrika, siku zote nitaside na Africa.
Mhm.
Nimeichagua Ethiopia. Ah, walipenda sana. Ndio wakaanza hadi kuchangisha mchango, wakanichangia more than $5,000 kama nataka uje Ethiopia.
Yeah.
Nimeenda kule, nimekaa miezi 2.
I say.
Tembea kote, kaa kwenye 5 star hotel.
Ah?
Yani nilikutumia zile video, wananitreat kama king.
Mzee.
Yani nimefika pale kwenye hotel.
Mzee ulikuwa kama Diamond kaenda Ethiopia mzee.
Mimi nilikwambia mkuu, kule Ethiopia wanafahamu wa Tanzania hawa wawili, wanamfahamu Diamond, wanamfahamu na Mika.
Ah? Eh.
Nimeenda kule yani unaingia hotelini kwanza kuna nimefika tu pale, nimepelekwa kwenye 5 star hotel.
Eh? Mm.
Chakula kila kitu anatoa. Nina media tour karibia kila siku. Kwanza media moja, media zenyewe zilikuwa zinanigombania.
Mm. Eh.
Media ya taifa kule inaitwa EBC na media nyinginezo. Ila mimi nilichagua media moja ambayo vision zetu zinaendana. Media nyingine ilinizingua. Yani ilikuwa inafanya kama sisi we have a name, right?
Eh. Eh.
Ukija kwetu utakuwa famous.
Ah.
Ila nikamwambia kwamba I'm not doing this to be famous. I'm doing this because I love Africa. Na sikupenda vile jinsi ambavyo walikuwa, yani kama wana, yani kama huyu ni YouTuber anataka apate fan base, anataka, that was not my intention nilivyoanza.
Eh. Ah. Ambayo sio vision yako.
Yeah, haikuwa. Kwa hiyo nikawatupa chini.
Okay. Ukufanya nao?
Nikawatupa chini. Na hiyo ndio media kubwa Ethiopia.
Ah.
Hadi watu wakawa wanauliza kwa nini hujaenda na wao? Lakini nili make very big sacrifice kwa sababu kulikuwa kuna media kama 4 5 hivi.
Yeah.
Lakini sasa wale ninavyoongea nao nawaambia, bwana, mnasema mimi nije nakuja mwezi ujao, hamjanitumia ticket, sijafahamu ratiba yenu, nitumie ratiba yenu, ratiba yenu itakuwaje?
Mm.
Wananiambia, ah, sisi ratiba ukija huku ndio tutakwambia. Nikasema sana mimi na vitu vyangu vya kufanya, yani siwezi nikaja kule nikawa nasubiri nyinyi mnipe ratiba zenu. Ah, na ratiba zangu za kufanya mnaweza mkatumia sasa hivi. Hawatumi. Nauliza, okay, so ticket lini mnatuma? Wanasema tunafanya tu kazi tutatuma. Huku hao wengine media wameleta kila kitu, yani wameleta proposal, wameleta plan, wameleta ticket, wameleta nini nini nini. Media zipo kama tatu hivi. Ah, nikasema naenda nao wako serious.
Yeah.
Kwa hiyo nimeenda pale ndio nimekawa nao miezi 2. Yaani siamini, naenda mpaka huko vijijini. Kwanza nimefika tu pale kuna mitaa hiyo mingine. Huyu bwana ni legend, mkimbiaji anaitwa nimeshasahau, Haile.
Mm. Mm.
Anaitwa yeye Haile nani, si nimesahau jina lake la pili, ila ana resort zake zinaitwa Haile Resort.
Okay.
Ni number 1 resort in Ethiopia. Sasa mtoto wake wa kike ni big fan wa Swahili Nation.
Yeah.
Big fan sana. Nimefika tu pale akanitumia email. Kwa bwana, kama una mpango wa kwenda hii mikoa yote, tuna resort zote everywhere, we would love to host you.
Ay. I say.
Nimeenda kule ndio napokelewa kama mfalme, ni watu wameandaa kabisa sherehe.
Niliona kuna ile video fulani kama mgeni kaja, mgeni wa heshima, kwa hiyo kuna ngoma zinachezwa pale nini nini hotelini pale.
Yeah. Mimi hapo hata sikujua, nilienda na katisheti kangu, nimeenda na kajinsi kangu kamechanika.
Yeah.
Sasa ndio vibes zangu, umeona nimefika pale. Kwanza wakaniweka kwenye chumba hicho, chumba ambacho Kenyatta alikaa wakati amefika kule.
Ah.
Kabisa presidential room, wanasema this is for you.
Presidential suite. I say.
Ay, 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 yani kwa kweli heshima ilikuwa ni kubwa na sikutegemea.
Yeah.
Napita, yani sometimes nilikuwa napita mtaani ili nikale chakula, watu wananisimamisha, wananifahamu. Wanasema tupige picha hivi na hivi.
I say.
Ay, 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 ay. Bonge la upendo.
Ukawa unasema hii ni YouTube tu ndio uone power ya social media.
Ni YouTube. Yeah. Yeah. Sana sana. Na baada ya kufika tu pale, yani media zote yani walikuwa wananitafuta sana kwa sababu walikuwa wakiweka tu jina langu.
Yeah.
Ay, yani viewers zinadondoka tu hivi. Shup.
Ah, pa kupatia views hapo.
Piga sana viewers. Yani nikiangalia mpaka leo interviews zangu na media, yani zimeenda sana, zipo kule juu.
Zimeenda sana. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa hiyo.
Oh yeah.
Yeah.
Well, so ulienda kwenye mikoa karibu yote na ufika kwenye hizo hoteli za hao.
Yeah.
Lakini ulifanya pia kuna summit kadhaa kubwa kubwa.
Yeah, so baada ya kukaa miezi 2 nilirudi.
Aha.
Nilivyorudi nikaalikwa. Waliandaa summit inaitwa Pan African Youth Summit.
Yeah.
Sasa hiyo summit ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu iliandaliwa na organization fulani, lakini serikali ilikuwa inahusika sana. Kwa hiyo mgeni rasmi pale alikuwa inabidi awe waziri mkuu ambaye ndio kama president huko Tanzania, lakini alikuwa yuko Nigeria, kwa hiyo akamtuma deputy
Yeah. Mm.
minister, lakini pia na mawaziri kibao alikuja.
Na watu wengi sana Africa nzima, yani ilikuwa iko kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya Africa nzima. Wakawa wameniita na mimi pia wamenialika niwe ni speaker. Ilikuwa ni summit ya siku 3. Siku 2 tunafanya summit, alafu siku ya 3 tunafanya tour. Kwa hiyo siku ya pili ndio ilikuwa ni siku yangu kufanya speech. Yani namshauri kila mtu ambaye yuko hapa akaangalia ile speech.
Mzee, ulipiga speech kali. Ulipiga speech nzito.
Yani timu yangu kaka, nimefanya ile speech, nimemaliza, walianza kunipigia, walikuwa naogopa.
Ilikuwa noma. Eh. Eh.
Walikuwa naogopa, yani nipiga nasema, Mika unaweza ukatoka safe kweli? Yani unaweza ukarudi safe.
Ah.
Sababu sinajua si tupo hivi, ni brutally honest. Walikuwa naogopa huko ndani kwamba Mika umesema na hivi, umesema na hivi, umesema na hivi, lakini ni watu ambao nimeshagundua, yani lazima uwe makini sana. Yani maeneo kama yale ukienda, first of all they appreciate.
Eh.
Kwanza hata government yenyewe ili appreciate sana vile ninavyofanya.
Yeah.
Kwa sababu yani walijua kwamba nasimama nao tokea mwanzoni. Hata visa yenyewe, visa yetu sisi, yani government ya kule ya immigration ndio ambayo ili process haraka sana.
Yeah. Ah.
Ilikuwa inabidi ichukue siku 3, ila siku moja tu mimi tayari imeshatoka.
Tayari unayo.
Ya, tuko kwa tumefanya hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunachofurahi ni kwamba ile connection ni kubwa sana sasa hivi, na wengi wao wa Ethiopia wanajua sana Tanzania sasa hivi kupitia us, kupitia mimi na kupitia Swahili Nation.
Yeah.
Na hilo ndio ambalo linanipa faraja. Hata juzi nimekutana na wengine wamekuja hapa kutembelea. Kwa hiyo yani jambo jema, unajua.
Nataka tujue maajabu ya Addis Ababa. Vitu gani vilikushangaza, culture, watu walivyo na nini?
Maajabu ya Addis Ababa. Kwanza ule mji ni mzuri sana.
Eh. Ah.
Ni mzuri sana kwa sababu ya huyu Prime Minister wa sasa hivi ana maono mazuri sana. Amekuwa kwenye, unajua kwenye regime miaka 5 tu, ila amebadilisha sana nchi. Yaani ukiingia pale Addis Ababa tu kuna hizi, yani mimi sitofautishi Addis Ababa na Korea, nilishangaa sana.
Ah.
Yaani ile feeling iko pale. Yaani mega project zipo nyingi sana. Kwa mfano una hii Science and Technology Museum ni kubwa sana, ni kama vile zile headquarters za Apple.
Okay.
Yani ime be motivated na ile. Ni kubwa sana, na hiyo ni Science and Technology.
I say.
Alafu kuna library ya taifa, bonge la library, yani ukiliona hivi ni kama si bunge au nini.
Yeah.
Bonge la library. Alafu kuna nini defense. Yani ni vitu vya nje kabisa, yani ukiingia pale, na kuna parks nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia kuna vitu vingi, kuna maeneo mengi sana ya kucheza, sio ya kuogelea, sio ya nini na nini. Yani ni mji ambao umechangamka sana. Wamejitahidi sana katika hilo. Japokuwa maeneo mengine ni kama tu vile unavyoona, unavyojua Africa.
Africa ilivyo.
Yeah, lakini pale Addis Ababa ambacho ndio ni kitovu.
Yeah.
Yeah. Kuna maajabu mengi sana.
Okay.
Lakini kitu kingine ambacho kilinishangaza, wale jamaa wanakula nyama mbichi.
Hata mjini.
Wanakula nyama mbichi, yani na ile nyama mimi ambayo sikuweza kula.
Eh?
Yani ni mbichi kabisa, yani ile nyama ya goat, ya mbuzi ile iko pale.
Eh.
Yani imetundikwa pale, unaingia restaurant wanakukatia, wanakupa vipande na sausage.
Unakula hivyo hivyo?
Yeah, watu wanakula, watu wanapiga. Mimi nilishindwa. Nikasema hapana.
Wewe.
Nikasema hapana. Japokuwa nilikula nyama mbichi Korea, ila ile ni tofauti. Yani ile nyama mbichi ni kama imesagwa sagwa, Alafu iko pale, lakini sasa ile inatolewa kabisa pale. Ai. Nilishindwa. Nakula nyama mbichi.
I say.
Chakula chao ni kizuri sana. Wana vyakula vingi sana, vingi. Wenyewe hawana ugali, wana kitu kinaitwa injera. Injera ni kama chapati hivi, lakini yani sio chapati kimsingi, yani inapotengenezwa tengenezwa ni kama hivi, ni kama inakuwa sawa kidogo.
Aha.
Yeah, ndio chakula chao kikubwa sana, nakula kila siku, ni kama ugali tu hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Ethiopia inasifika kwa kuwa na wasichana warembo. Wewe uliona mwenyewe kwa macho yako.
God have mercy.
Ni kweli?
Ni kweli.
Eh?
Yani kikweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, eh?
Eh.
Yani unaenda ukienda Ethiopia, yani sijui kila mtu ana standard zake kwamba huu ni uzuri, huu ni ubaya.
Yeah.
Mimi naamini wote ni wazuri, lakini kuna wazuri.
Mm?
Najua yani unaenda pale yani unaona pisi 100 zote kali. Alafu unachanganyikiwa. Hujui uende wapi. Lakini yeah, I say ni watoto wazuri sana.
Yeah.
Lakini pia ni watu ambao wanajali sana culture yao. Yani kama yani wana similarity sana na Korea.
Ah.
Sana sana. Kwa hiyo mpaka ukipata bahati ya kumngoa mmoja basi yani wewe ni mwamba.
Yeah.
Unakuwa unaona kitu cha ziada. Yeah, ila ni watu wazuri sana.
Kwa jinsi ambavyo unavyo operate Swahili Nation na wewe ulivyo, Ni watu wachache sana ambao kama hawajakufuatilia wanajua kwamba wewe ni Mtanzania.
Ndio. Ni kweli.
Kama wamekufuatilia.
Ni kweli.
Wengi wanahisi ni jamaa fulani au pengine ni mtu wao kule kule.
Ni kweli.
Hiyo umekutana nao mara nyingi.
Ni kweli. Hiyo nimekutana nayo sana na nashukuru sana kwa kuniuliza swali hilo kwa sababu inabidi tuweke record straight.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nimeipigania sana Tanzania. Sana na wengi, kwa sababu nakutana hizo nyingi kwamba wewe sio hata Mtanzania hivi na hivi, lakini watu ambao wafahamu nimeipigania sana Tanzania. Wakati nipo Korea.
Okay.
Sana sana, hadi watu walijua mimi ni mwalimu kufundisha si Kiswahili, si kuanzisha hiyo Swahili culture kwenye nani, yani nimeipigania sana, lakini ikafika hatua nikajua kwamba yani mission yangu mimi nimeitwa kwa ajili ya Africa.
Okay.
Sio Tanzania tu, lakini kwa ajili ya Africa. Na ndio maana najitahidi sana kwenye speech zangu au kila ninachosema nijirepresent. Of course watu wakiniambia where are you from, nawaambia I'm from Africa, Tanzania, because I'm proud to be Tanzanian. I love Tanzania. Ndio maana hata headquarters zetu Swahili Nation zitakuwepo hapa Tanzania.
Yeah.
Yaani mimi nimepush team inataka ziwe Ethiopia, Addis Ababa, kwa sababu si ndio capital city ya Africa.
Ah. Yeah.
Wanasema afu una support nyingi wanatokea hapo, kwa nini usiweke pale? Na kiukweli nakwambia Kaskai, mimi leo nikitaka kuweka headquarters pale sitatoa hata senti 5.
Yeah.
Naweza nikapewa building hata na government, naweza nikapewa nyumba.
Yeah.
Yaani ni kuongea tu, sababu nina connection na watu naongea nao hapo kwenye ofisi ya waziri mkuu nini. Yaani kiongea nao wanataka mimi nihamie pale.
Easy kabisa.
Wa Ethiopia wote wanataka mimi nihamie pale. Wanasema come move here. Ila sasa mimi nimepush kwa sababu hapa ndiko nakotokea, nikasema nataka niwe na headquarters Tanzania, pale ndipo nakotokea, pale ndipo roots zangu zilipo. Kwa hiyo nataka ziwe pale. Ethiopia tutakuwa tuna branch, ila headquarters ni Tanzania. Kwa hiyo mpaka sasa hivi napambana kufikia hicho kiwango, lakini nguvu nayotumia ni dakika moja tu Ethiopia, nakuwa nimeshapata kila kitu ninachotaka, kila, yani anything.
Okay.
Yani wapo watu ambao they are ready to do anything. Yani anything. Anything for you. Yani watu mpaka sasa hivi watu naofanya nao kazi hamna mtu ambaye analipwa hata senti 5. Ni watu ambao wanajitolea.
Yeah.
Na wanajitolea kufanya chochote. Yani anytime wengine wanatafuta kazi kama Bwana Mika tuambie tufanye nini? Tuambie tupe kazi tufanye, tunataka tufanye kazi. Kwa sababu ya Africa wapo, yani wa Ethiopia wanapenda sana Africa. Tupe kitu tu tufanye. Kwa hiyo nasema unaweza kufanya nini? Wengine wanasema naandika hivi na hivi.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi mwezi ujao tunaanza ku launch our magazine, Swahili Nation magazine, na mtu mwingine tu anaandika ambaye ni daktari yeye.
Okay. Ah.
Lakini anataka afanye kitu, a contribute kwenye hii movement ambayo naifanya.
Tuongee kuhusiana na movement ya One Africa.
Ndio.
Ni ambitious kubwa sana, vision fulani hivi hatari kabisa.
Yeah. Ndio.
Nini ambacho unataka kukijenga kupitia One Africa?
Kwa kweli Sky, kama kwa watu ambao wamepata bahati ya kutembea kidogo watajua kwamba the moment umetoka Africa umeenda nchi nyingine nje, hauwi Mtanzania au hauwi Mkenya au hauwi Muethiopia, ila unakuwa Mwafrika.
I'm going to Africa.
Yeah.
Tunawaga tunawamind wa Marekani hawasemi kwamba si useme unakuja Tanzania, I'm going to Africa.
Yeah. Exactly. Going to Africa, yeah.
Wewe ni Mwafrika, sio Mnigeria, wewe sio Mghana, sio Mtanzania, Mkenya, you're just African.
Hawajui. Yeah. Hawajui kabisa. Ni Mwafrika. Sasa cha ajabu wenyewe ndio ambao walitu divide. Unajua kuweka hii mipaka kila kitu, lakini bado wana recognize us kama ni Waafrika.
Yeah.
Kwa hiyo Mwafrika mmoja akichafua nje, yani Waafrika wote wanapata shida.
Wote wamoja.
Kwamba wale Waafrika wale, ndio maana Africa ina image mbaya sana nje kwa sababu ya vitu vya internet, mtandao na vitu kama nini.
Yeah.
Sasa hivi ukiandika neno Africa kwenye Google utaona vinavyokuja vya kusikitisha. Nimekuja niliwaleta marafiki zangu wanne Korea hapa Tanzania. Tumetua tu pale airport, walishangaa wakasema, Mika, are we in Tanzania?
Walifikiri mko kwenye, mtafikia kwenye cave moja au misitu tu.
Sema tupo Europe, yeah. Wakajua tutapokelewa na Simba. Tumefika
Wakakuta airport moja inang'aa, wakasema hii ni Bongo hii.
airport moja amazing. Wakasema hii ni Bongo, alafu nimewatembeza tembeza sijui nikameleza maeneo, wameshangaa sana.
Yeah.
Tumeenda hadi Iringa, nimewapeleka mpaka Iringa nyumbani kwetu.
Yeah.
Wamependa sana, ni ile nature kila kitu. Wameenda Zanzibar, au watu wameshaenda Hawaii, wanasema man, Zanzibar is better than Hawaii.
Imagine. Na Hawaii watu tunavyoijua kwamba najua ni noma, ni paradise.
Yeah. Yeah.
Kumbe tunayo hapa Zanzibar.
Tunayo hapa Zanzibar na hawakufahamu. Sasa ile kwa kweli ilinipa changamoto. Sasa ukija Africa tunafahamiana, kuna nchi ambazo zina shida sana na ukabila.
Yeah.
Wanafahamiana kwa njia ya ukabila. Kwa mfano tunashukuru Mungu kwamba Rwanda walijifunza hivyo, sasa hivi hawana hiyo shida.
Yeah.
Lakini ukienda Kenya, ukienda Ethiopia, sio hivyo tu, lakini unchi. Yaani sasa hivi ukitoka hapa Tanzania uende labda sijui Kongo, au Mkongo labda aje Tanzania au aende wapi, yani kuna ile gap, yani kwamba yani tunaonana kama ni watu tofauti.
Yeah. Mganda yule.
Exactly. Watanzania hatuwezi tukaelewa sababu Tanzania tuna amani, lakini kwenye nchi za wenzetu wana shida sana.
Yeah.
Sasa ile mimi ilinipa shida kwa sababu nimeishi nje na nimeishi na Waafrika wote kama kitu kimoja, na we are very similar. We are actually one people. Kwa hiyo ndio hiyo vision ya One Africa ilikuja kwamba kwa nini watu wanauana? Kwa nini mimi leo nikiamua kwenda sijui Kenya au kwenda sijui South Africa, kwa nini ni wawe? Kwa nini wasinione mimi kama ni ndugu yao? Kwa sababu sisi ni watu wamoja. Mbona wa South Africa wengi tu hapa wapo huko Ngonini, si unajua? Hata wa Ethiopia wapo huko Iraq, wa Iraq. Yaani ni watu wamoja kimsingi. Tumechangama wa Somalia wengi tu hapa Tanzania, wa Kongo, wa Rwanda, wa Burundi, na the same thing ukienda nchi nyingine, lakini kuna shida kubwa sana. Ndio nikasema kwamba basi my mission, I think my mission ni kuwaunganisha wa Afrika ambao wako ndani ya continent na Afrika ambao wapo nje ya continent, ili kwamba leo nikitoka nikienda pale nisipokelewe kama tu Mtanzania, ila nipokelewe kama Mwafrika.
Yeah.
Kwa sababu unajua unity is power. Na hata European Union, angalia wale jamaa, historia yao walikuwa wanapigana sana, wameuana sana karibia miaka 100. Wa Europe ndio watu wa kwanza kuuana. Sasa hivi watu wanadhani wa Afrika wanauana, no, wale walikuwa wanauana kweli kweli, ila wakakaa wakasema bwana, kwa nini tunauana? Kwa nini tunapotezana? Wote tuna malengo mamoja, kwa nini tusikae pamoja? Ndio wanayo European Union ambayo ina nguvu sana, ila hawakubaliani katika vitu vyote, ila ilibidi wakae. Sasa hivi unaenda popote pale in Europe, yani ukipata tu ile visa ya European Union unaenda Shanghai visa, unaenda popote.
Yeah.
Sasa Africa sasa hivi hata ukitaka kwenda, kudos to East Africa, kwa sababu East Africa inafanya jambo zuri sana. Sasa hivi Congo wameingia, na nimesikia Somalia pia wanaingia, hopefully Ethiopia pia wataingia mwisho wa siku. Ile inatupa yani ukaribu sana kuonyesha kwamba sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo na hizo ndizo movement ambazo sisi tunapigana nazo kwamba we have to come together na be tuwe pamoja ili to fight for motherland Africa.
Ni Watanzania wachache sana ambao wanawaza kama wewe.
Ndio.
Mara nyingi kama ingekuwa mwingine ametoka Korea angekuja hapa nyumbani, tafuta kazi hapa hapa, akafanya kazi loko hapa.
Ndio.
Lakini wewe akili yako iko Afrika nzima.
Yeah.
Yaani zaidi ya hayo uliyosema, inspiration inatoka wapi ya kutaka kuwa hivyo? Na unajua tena sisi lugha, unajua kama hasa wale ambao wamesoma shule za kawaida za serikali ambapo Kiingereza labda unaanza kukijua vizuri labda form 6 au sio?
Yeah. Ni kweli. Yeah. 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 Yeah.
Na wewe umepitia huko huko.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini nikikusikia unavyofanya presentation yako powerful kabisa.
Ndio.
Kwa nini uko na hiyo
Ndio. Yeah.
ambition kubwa kiasi hicho?
Yeah.
Usingekaa tu hapa hapa nyumbani ukafanya mambo yako.
Yeah. That's true. Hata mama yangu mpaka leo haamini kama nina kazi. Anasema tafuta kazi. Mpaka leo nimempigia nimemwambia mama hivi na hivi na hivi, nimempa taarifa fulani.
Haelewi.
Anasema hivi kweli umeamua kufanya hiyo kwa maisha yako yote? So pia anaogopa kwa sababu ni vitu vinaogopesha.
Yeah.
Lakini kaka ni kama vile wewe ni mtu wa media, si ndivyo?
Yes.
Kwa sababu unaipenda media na unafanya sana research kuhusu media, kuna vitu vingi sana unafahamu vya media ambavyo mtu kama mimi siwezi kuvifahamu. Au wengine hawajui kabisa, yani wakikuona unafanya hivyo unasema nataka niwe SNS, ila hawajui sacrifice ambayo unaiweka kwa sababu ya hii ambayo kitu nakipenda.
Kweli kabisa. Kabisa.
Sasa na mimi nilipo tu jitambua kwamba mimi ni Mwafrika na naipenda Africa more than anything else, kwamba mimi siko hapo kwa bahati mbaya, hii rangi yangu hii, I love this color man. Yani hata kama leo Mungu akija anasema Mika nataka nikuumbe tena, unachagua kuwa nani? Nitachagua hii color. This is the best color.
Yeah.
Na nasema kutoka moyoni kabisa kwa sababu ya vitu vingi. Na watu walijua, ndio maana tumekuwa tunagandamizwa kwa muda mwingi sana. Lakini pia tunagandamizwa kwa sababu ya sisi wenyewe, maamuzi yetu sisi kama Waafrika. Sasa hivi Waafrika yani watashabikia sana vitu vingine vya nje vya watu weupe. Ukimwona mzungu anapita, hey, watanyenyekea, wataomba hela, wanadhania na pesa, kumbe wengi wanaokuja huko na wenyewe ni block, that's why wanakuja hapa.
Yeah. Yeah.
Lakini au vile atakapomkaribisha mzungu na atakapomkaribisha Mwafrika ni tofauti kabisa, kwa sababu we're looking down on each other.
Yeah.
Yani hatu respect one another, yani hatuna ile, yani kuna kitu kimepungua. Sasa mimi baada ya kuipenda Afrika na kuanza kufanya hivi ninavyoifanya, yani kuna vitu vingi sana kaka, vingi sana ninavigundua kila siku.
Unavigundua.
Na vitu yani vinatisha.
Yeah.
Yani vitu vinatisha, huwezi kuvisema hadharani, lakini kitu kimoja ambacho naweza nikisema ni kwamba ask yourself this, what if Historia ya Afrika tunayoifahamu leo sio historia ya Afrika. Kwa sababu hata jina lenyewe la Afrika halikusemwa na Mwafrika. Umeona? Yaani Afrika yenyewe tunasema Afrika haikusemwa na Afrika. Historia ya Afrika, ukisoma historia ya Afrika ambayo iliandikwa na wao, wanasema kwamba aliyegundua Afrika alikuwa ni mzungu mmoja, Mportuguese, ndiye aliyegundua Afrika. Sasa unajiuliza unawezaje ukagundua mahali ambapo watu tayari wanaishi?
Yeah.
Na una vitu vingi, na kwa mfano Victoria Lake, Victoria Falls na vitu mbalimbali vimetajwa kwa majina yao kwa sababu wao ndio waliokuja na kugundua. Ila watu local walikuwepo pale siku zote, wanaziona siku zote.
Na walikuwa na majina yao.
Walikuwa na majina yao, umeona? Sasa yani hivi vitu unavyoanza kuviona unakuja kujua kwamba kuna ajenda kubwa sana ya kumaliza Uafrika.
Okay.
Yaani mtu hawezi, yani anaweza akakuacha wewe uishi, lakini culture yako yote hauipendi, hauiappreciate. Wewe kila siku unataka tu kuwa kama labda Marekani, kama Mwingereza. Yani hivyo ndio atakavyokuwa. Na Wakorea wazuri sana katika hilo, kwa sababu ukienda pale wanataka wewe uwe, yeah, yani utajifunza lugha yao, utajifunza kila kitu chao.
Kama wao. Yeah.
Mwisho wa siku hata kurudi nyumbani hautataka, kwa sababu utajua, mimi education system sitaweza kupata kazi kule. Watakuajiri huko huko.
Yeah.
Alafu ukifika miaka 60 umechoka, ndio unarudi kufia Afrika. Na hapo ndio Waafrika wengi wanakosea, kwa sababu wana spend yani miaka yao yote ya nguvu huko, alafu wanakuja kufia huko. Achana na wale ambao wanafanya kule na wanafanya business huko, investment, wanaajiri watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilinipa sana nguvu ya kusema kwamba I need to stand for Africa, kwa sababu kama sio mimi, wazee wetu akina Nyerere, sio Kwame Nkrumah, Mandela, Patrice Lumumba, unaona walisimamia sana Afrika. Sasa kama sisi hatutasimamia Afrika leo, watoto wetu they're not gonna have Africa. Yeah. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kipo moyoni sana. Lakini pia kitu kingine kilinipa hasira ni namba ya Waafrika wengi jinsi wanavyopotea kwa vita vita tu za ndani, umeona, na wakati mwingine yani hata huko nje, mimi nimeishi nje, nime experience racism kila siku.
Okay.
Yani watu wanakutreat wewe kama nyani. Hawakutreat kama dog, kwa sababu dog wana treat better than human being. Ila kama nyani, na wanakuita nyani.
Kama nyani.
Sasa mtu na sana, yani miaka 9 kila siku, yani nikitoka tu nje kila siku, kila siku ilifika hatua nikawa comfortable.
Ulishakutana na hiyo wewe? Unakutana nayo?
Yani ukikaa, yani kaa hapa ni watu wanainuka, wanaondoka.
Ah.
Unatembea unakutana nao, wakigeuka nyuma wakiona wanashtuka. Yani wanashtuka kabisa. Yani kama unatisha vile. Sasa sema jamani, mbona I'm handsome, kwa nini mnashtuka? Kwa hiyo miaka 9.
Kila siku una face kitu kile kile.
Miaka 9 kila siku. Mimi siku moja nimekaa, nimeenda kwenye hii ni train, nimekaa, kuna mwanamke hapo na mtoto wake yuko hapo. Hii city iko wazi, nimekaa pale. Ile mama akaongea na mtoto wake, alafu akamchukua mtoto wake akamhamisha.
Du.
Yaani hataki kabisa hata mtoto akae jirani na Mwafrika. Umeona? Hivyo vitu sisi tumeenda kwenye TV hizo show tumepata, mimi nilikuwa naongea that this is not right, ila wanakata watoi.
Ah, hairuki.
Hairuki. Yaani wanakata, watakuuliza maswali, je, ume experience racism? Ukisema ukweli, kwa sababu mimi ni truth like 100%, I keep 100%.
Yeah.
Na I'm ready to take any risk. Yaani mimi kuingia kwenye hii fight, na nimesema liwalo na liwe.
Naliwe.
Mimi natoa maisha yangu kwa ajili ya hichi, kwa sababu I believe in this.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaona watu wanatoa kama hivyo,
Haiendi hewani hiyo.
haiendi hewani kabisa, haiendi hewani.
I say.
Kwa hiyo hadi kuna wakati la nilikuwa very very upset, nikamwambia kama mtaweka hewani, don't ask me that question.
Yeah.
Don't ask me that question. Na nikaacha kabisa. Ndio wakati mimi nikaacha, nikajua media, mambo ya media kuna uongo mwingi sana sana kule, mwingi sana.
Yeah.
Nikasema hapana, wengi wa Afrika ambao wapo kwenye TV wanacheka tu, ah, Korea is good. It's not like that.
Yeah.
It's not like that. Kwa yote ambaye anataka kwenda Korea, mimi nitamwambia hivi: sahau yote uliyoona kwenye TV au kwenye drama au kwenye movie, sahau kila kitu. So that's not true. It's not true.
Maana hizi series zinawachanganya sana watu, wanaiona kama ni paradise.
Yeah.
Kumbe sio.
Sio, ni kitu kingine kabisa. Ila kuna watu wazuri.
Yeah.
Wapo watu, ni kama hapa Tanzania kuna wazuri, kuna wabaya.
Na kuna wabaya.
Hata huko ni hivyo, lakini ni watu ambao wanajali sana image yao.
Okay.
Unajua hapa Tanzania we don't really care about image. Umeona? Yani we don't really care about image. Yani mtu unaweza ukuta hajui hata historia ya Tanzania ya nini, yani hafahamu. Hafahamu, ila wale ni watu wanajua sana na wanalinda sana. Kwa kila kitu wanachokifanya ni kuipaka yale nini ile, sijui mafuta, sijui rangi, unaona kama ni nzuri, hawa appreciate vya kwako, lakini ukienda kule unajua, oh, mbona tuko bora vingi sana, tunaweza tukawa hatuna hela lakini Everything else we are like there.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo pia ilinipa motisha kwamba I need to stand for my people.
Okay.
Yeah.
Na umesema kwamba plan yako ni kuenda kila nchi Africa.
Kila nchi ya Africa. Yes.
Okay. Hiyo sio rahisi, na tayari ushaanza maandalizi bila shaka.
Ndio. Nimeshaanza na hiyo Ethiopia, na Ethiopia naenda sana kwa sababu wananialika tena.
Yeah.
Yaani kama wananing'ang'ania, lakini plan ni kwenda kwenye nchi nyingi sana, yani zote za Africa, kwa sababu tunafungua ofisi nchi zote za Africa.
Oh.
Yaani tunaenda everywhere, tunafungua ofisi, hata Marekani pia tunafungua kwa sababu tuna wengi sana kule, na UK na Canada na hizo nchi nyingine. Kwa hiyo plan ni hivyo, na yani mimi niko tayari.
Okay.
Sasa hivi niko hapa sababu kuna vitu navifanya, ila nikishakamilisha hivyo naanza, nipo barabarani.
Okay.
Yeah.
Ni vitu ambavyo unavisema ni vikubwa sana, vinahitaji pesa, vinahitaji nini.
Ndio. Yeah.
Unafanyaje mzee? Una team, una sponsors, una investors, una watu wanaokusaidia ama ikoje?
Yeah. Yeah.
Una tekeleza vipi vision yako?
Kiukweli, yani mimi kiukweli, yani nikwambie ukweli kabisa, kweli kabisa. Mimi imani inanisaidia sana. Yaani kuzaliwa kwenye imani na mimi kuwa mtu wa imani inanisaidia sana. Kuna siku nimeenda natafuta ofisi.
Yeah.
Nimeenda nilikuwa namwambia kijana wangu pale, nimeenda kutafuta ofisi, naongea na mkurugenzi wa hiyo jengo.
Yeah.
Ananiambia gharama ya ofisi, anasema hey, mimi nataka ninunue ofisi hapa. Ofisi ni bei gani, mnauza bei gani? Ananiambia gharama milioni 400. Milioni 400. Mimi hapo sina hata milioni 1 mfukoni. Juzi juzi ndo hapa nimeenda nimetupia suti yangu, nimebeba mkoba, nauliza. Kwa sababu unajua vision yangu ni kubwa sana, hii vision yetu.
Yeah, kabisa.
Yeah, na lazima tufikirie makubwa. Obama alisema hivi kwamba alisema if you reach your goal it means you didn't set them high enough. Kwa hiyo yani lazima usifikie goal yako. Yani lazima uaim.
Kirahisi rahisi hivyo.
Kwa hiyo sasa kwa nini mimi nafanya hivi? Kwa sababu naamini kwamba kuna wakati utafika nitakuwepo pale. Kwa hiyo lazima nijue njia ya kutoka hapa mpaka pale. Yaani leo mtu akija anasema Mika, unasema unataka ofisi, ofisi ni bei gani? Unafahamu location iko wapi nini? Sina maelezo yote. Kwa hiyo hata ile vision yangu siifanyii kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naifanyia kazi kwa sababu naamini nitafika pale. Ila kwa sasa hatuna sponsors. Na njia zetu za income kama unavyoona tuna raise funds sasa hivi. Tuna raise funds ya GoFundMe, tunataka kama euro 25,000. Ni ndogo sana, ni kama milioni 100 hivi kwa ajili ya ofisi, kwa ajili ya vyombo vya studio, kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Okay.
Na mpaka sasa hivi nadhani tunakaribia 4,000 euros watu wanatoa kidogo kidogo, najua.
Okay.
Like hivyo ndivyo tunavyo raise funds.
Yeah.
Yaani ni hivyo tu, watu ambao wanapenda kile tunachofanya na watu ambao wanapenda hii vision wanasema bwana, we want to support, we believe in your vision, na wengine wanataka hadi waje hapa ili kwamba wa support katika kazi ambayo tunafanya. Kwa hiyo yeah, that's how we do.
Mika, unani-inspire sana, napenda movement zako na unawaza makubwa, yani ukisikia big dreams ndio ulizo nazo wewe.
Ndio. Asante sana.
Mpaka wakati mwingine wanaona vitu nasema da, huyu jamaa anajilipua sana.
Ndio.
Huu kubwa huu, naamini siku moja utakuja kuwa hivyo. And kama ambavyo umesema mtu wa imani, na of course kila kitu na Mungu kakupa akili, amekupa uwezo, uko very creative, una ujasiri na nini.
Kabisa. Yeah. Yes. Ndio.
Naamini One Swahili Nation na One Africa Movement itafanikiwa na itakuwa kubwa sana.
Yeah.
Mimi huwa nakuweka katika picha moja kubwa sana Africa hapa.
Ndio.
Mengi yatafunguka mzee, kwa sababu unachokifanya
Ndio. Asante sana.
kina kuwezesha kuweza kufanya kazi sehemu yoyote, kwa maana umejiweka katika ukimataifa zaidi.
Ni kweli.
Na mimi napenda pia hata sisi vijana wengi tuwe na mtazamo kama wako.
Ndio. Yeah.
Wengi tunafikiria Tanzania tu, yani tuko hapa tu kwamba mimi nitafanya mambo yangu hapa tu. Kumbe unaweza ukafanya vitu vikubwa, service yako ikawa ni duniani kote.
Yeah. Kabisa.
So napenda sana jinsi ambavyo unawaza na vision zako zilivyo.
Yeah. Yeah, nashukuru sana.
So I believe vitu vingi vikubwa vinakuja.
That means a lot to me.
Yeah, na unaipigania sana Africa.
Asante sana.
Naona kuna mambo ya ajabu yakitokeaga Africa, naona unavyopambana.
Yeah. Yeah.
Kuna muda uliandika barua, uliandika UN, uliandika wapi?
Yeah.
Kipindi cha watu wa Ukraine, wanafunzi walipokwama kule.
Yeah. Exactly. Yeah. So yeah, kipindi kile wanafunzi walikuwa, alafu nashukuru sana kwa kunipa yale namba.
Yeah.
Niliwatafuta tukaandika barua kwenye organization mbalimbali ambazo zilikuwa zinawatoa wale nani waangwa kutoka Ukraine kuwapeleka kwenye nchi nyingine za Europe.
Yeah.
Kwa hiyo tuliandika special kabisa barua kwa organization moja, nadhani ilikuwa ni ya wa Chinese. Tukatuma kwao na walitujibu. Baada ya kujibu siku mbili baadaye ndio tukasikia jamaa Wameondoka kwa sababu walikuwa kama wanaachwa vile.
Yeah, kabisa.
Na ulifanya news ile, yani walikuwa wanalia wengi sana na wana shida kama wamewekwa vile, ila siku kadhaa baadaye wakatolewa. Kwa hiyo tumekuwa tunaandika hizo open letters sana. Tumeandika open letters kwa zile nini hizi nchi ambazo zilitutawala Africa, ambao unajua mpaka hizi heritage za Tanzania bado ziko nje. Yaani unatoa Wajerumani bado wanazo, unaona wa Italians bado wanazo zile za Ethiopia, na yani bado wanazihold. Kwa hiyo tuliandika barua pia kwao, na mpaka sasa hivi ninavyosema, kwa mfano US wameshaanza kuachia, wanazirudisha. Kuna nchi Benin, yani wameachia kwenye Washington Post, wamesema tunarudisha nani zenu. Kwa hiyo tunaona impact kwa sababu zile barua tulizipeleka mpaka kwenye museum. Yani kuna museum ambayo ilikuwa ina zile nani za Kiafrika, tukapeleka barua tukaweka pale. Mpaka Netherlands huko tukapeleka kwenye kila museum, tuka email kwa wao tukawapelekea kwa bwana, we need our artifacts.
Okay.
Hizi ni heritage za Africa, Tunahitaji pia na vitabu vya historia ambazo mababu zetu waliziandika, wamevihold.
zirudi nyumbani.
Kwa hiyo sasa hivi hatujui wa historia kwa sababu wamevihold wao ili tusipate kujua. Sasa hayo maombi pia tunafanya, tunaenda tunachukua, kwa sababu hii ni kazi ambayo pia kimsingi pia tunasaidia serikali zetu.
Yeah.
Unajua, kwa sababu tuko hapa sio kufanya kazi kinyume na serikali, ila tuko hapa kusaidia serikali ili wote tukifanya part yetu basi inakuwa kazi nyepesi kwa serikali kufanya majukumu yao pia.
Okay.
Yeah.
Kama unataka kufuatilia mambo mengi kuhusiana na Mika Chavala, subscribe kwenye channel yake ya Swahili Nation. Baadhi ya wana SNS najua wanamfahamu Mika hapa na Swahili Nation, so nakuwekea vile vile link ya channel yake ya Swahili Nation.
Yes.
Tafadhali subscribe. Kuna vitu vingi sana kama wewe una interest ya kujua mambo mengi kuhusiana na Africa, amekuwa akipigania sana. Na pia Instagram, ipi ambayo ungependa watu wakufollow zaidi ambako movement zako zinaonekana?
Yeah, ni Mika Chavala, my personal Instagram, Mika Chavala.
Okay.
Japokuwa tuna pia official Swahili Nation, lakini ukinifuata kwenye Mika Chavala utapata updates zote.
Okay, so fanya hivyo kukusaidia pia na kuwekea hizo link zote, Mika Chavala Instagram, lakini pia official Swahili Nation.
Yeah. Asante sana.
Ni mwana Africa huyu, Pan Africanist.
Yes.
Yeye ameweka Africa mbele, au sio? Nipenda siku moja ulipoenda Ethiopia kwenye kile chuo cha aviation wa marubani wa ndege na nini, wakakuuliza unatokea wapi, ukamwambia ehe.
Ndio. Yes. Ndio. Natokea Africa. Au nikutana na Watanzania wawili pale, walikuwa wao pale wanasoma, mmoja ni binti na mwingine kijana.
Okay.
Nikamwambia natokea Africa.
Yeah.
Kwa sababu nimegundua wengi sana wanauliza lile swali, si tu kufahamu unakotokea, ila kuna namna watakutreat baada ya kuuliza ile. Sasa nikishafahamu ile, siwaambii nchi yangu.
Okay.
Naambia tu Africa ili nipate attention yao. Kwa hiyo unaweza kusema labda anatokea kwenye nchi yetu labda.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo anavyojitambulisha zaidi. Ndio maana kuna wengine kwa sababu content zake nyingi ziko Kiingereza, kwa sababu walengwa ni watu ambao wengine hawajui Kiswahili, wengine wanakuwa hawajui kama Mika ni Mswahili, mtu wa Iringa, kazaliwa huko, kama ambavyo umemsikia hapa.
Yeah. Ni kweli. Kabisa kabisa, ni Mnyalukolo.
Angekuwa mwingine hapa angeanza kusema Kiswahili kinamshinda, lakini huyu ni Mswahili mwenzetu, Mtanzania pure kabisa, ila ameamua kuipigania Africa.
Hapana. Ndio. Kabisa kabisa. Ndio.
Mzee, hufikirii siku moja labda kuingia kwenye siasa ya Tanzania? Maana naona you have that.
Kiukweli, yani nilikuwa na maono hayo zamani wakati na miaka 16. Nishasema ni miaka 16 nikawa na maono.
Yeah.
Niliweka maono yangu. Ila kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani mission yangu imekuwa sana.
Okay.
Sasa hivi I'm looking after Africa. Yani Tanzania ni nyumbani na nitapigania siku zote kwa lolote, kwa chochote, lakini naitazama Africa sasa hivi.
Okay.
Yeah, Africa, na natazama Africa kwa sababu naamini umoja ni nguvu, najua, na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo yani tukifanikiwa hapo basi mambo yetu yameisha.
Okay.
Yeah.
Kila laheri, bila shaka utamfurahisha mama siku moja, kwa sababu sasa hivi ana wasiwasi huyu kijana haombi kazi huyu.
Yeah.
Yeye amekomaa tu na One Africa yake hiyo.
Yeah, anasema acha, kwa sababu siku zote nikimtembelea nakuta naanza kuongea. Kwa anasema mwanangu pumzika kidogo, utaumia. Utaumia, yani pia maisha yangu pia naonea huruma, lakini ndio nikamwambia mama, kama vile mme wako alivyo mchungaji, Na huo ni wito, na mimi huo ni wito.
Babako ni mchungaji. Okay.
Nikasema na mimi huu ni wito, yani huu nimeitwa, yani siwezi kuacha.
Okay. Sawa sawa. Kila laheri, naamini utafanikiwa.
Yeah. Asante sana.
Mika, nashukuru sana kwa kutembelea hapa SNS.
Nashukuru sana. Asante sana, legend. Thank you for having me.
Yeah.
Siku zote pleasure.
Sure.
Asante sana. Keep doing what you're doing. Napenda mnavyofanya.
Shukran sana.
Na unajua najifunza, yani nishasema mara nyingi sana.
Yeah. Umeniambia kila mara.
Kila siku lazima niangalie SNS, nisikilize wakina Chris Favor, wakina Esco Donald right there.
Yeah.
You guys are doing good job. Keep it up. Na najua siku moja patakuja nitakuwa napanda two floors, unajua.
Yeah.
Maana elevator.
Lazima tujifunze kuota ndoto kubwa za milioni 400 na mabilioni kama unavyowaza wewe.
Oh yeah. Oh yeah.
Tusichukulie udogo.
Siku tunafungua ile ofisi ya milioni 400 nitakuita.
Ehe. Sawa sawa, na nitawawekea hapa, sema unakumbuka ile interview, hiki hapa kimefanikiwa.
Ndio. Yeah.
Naamini kabisa hilo linawezekana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Sawa sawa, nikushukuru pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa kwenye interview hii.
Yeah.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Link zote zipo kwenye description hii, tafadhali fuatilia. Mika ni moja kati ya Watanzania ambao unapaswa kujivunia sana, kwa sababu anapambana kweli kweli na atatupa sifa siku moja. Mkiambiwa ni Mtanzania usishtuke, leo umemfahamu vizuri. So endelea kumfuatilia kwa sababu naamini makubwa mengi atayafanya. So asante, hadi siku nyingine, kwa heri.